Hamna mchezaji mule.
Yule
Yule mama mbona hawaniletee?
Yule tingo wewe huwezi kutoboa ukamwibia
Wewe sikiliza hata saa
Kaiba simu.
Wewe
Bonzabi
Ah, wewe huwezi kutoboa.
Anakuja mtu kama kaolo kwenye gari kalewa. Eh? Ukimshika hivi hata tako asikii. Unafanyaje? Unamdai naona anakuambia umeshalipa, umemlipa nani? Umeshalipa, ushalipa. Kaa siti hapo mama ulale vizuri. Dakika 2 kadondosha. Abiria wameisha kadondosha, unafanyaje?
Nakwambia ashalipa.
Wewe kwa konda alafu atakalipa nauli alafu mtu kalala.
Jezi jitu Mbezi mimi.
Unafanyaje? Unalifokola toa chuma.
Nimepanda tu nimepanda kwenye gari.
Unafika senta pale alishapigwa kofi.
Nimepanda kwenye gari.
Uni tena laumu.
Nimeweka hela hapa lize.
Baba ukilikata wewe ndio waliakopa likishuka tu chuma hili. Anauliza kuna tupoi moja hivi.
Tena
Kampuni gani? Fororo zipo 100, namba ya gari sijui msenge kalala na mama yako.
kwa nini lile buti nilinunua 200,000?
Ah, iko kioo lakini sasa hiki nacho
Yaani yeye anashia senta pale. Matangi mau. Piga mkofi akishuka tu.
ile 40,000.
Shuka tu. Akija kuangalia hivi ana simu ana ya.
65.
Alafu nambakisha jelo tu na ule kwani nilipa arudishia kitu changu ile hapa.
Jamaa tayari kishaandika.
Huyo sio ndio jelo na ule. Wewe unalewaje kwenye gari? Unakunywa na vitu kwanza kwenye gari.
Sasa wenzako Magufuli pale jamaa
Acha sio buti hapa.
wameweka begi la hela liko katikati.
Ile tafiti buti inafanya mchongoko.
Gari.
Kwa jeda hao.
Ah.
Chukua begi lao la hela wameweka katikati.
Kwa wanamaanisha
Sasa wale kwa benki sasa.
na kweli walichukua kiatu. Tena nilivyokuwa nimelewa kilikuwa kimepotea.
Hela zile wameziona. Wamejisomea ramani.
Nimeweka moto.
Mwamba wawili wameshuka chini.
Ah, mimi kiatu kipo kwangu.
Mwamba mmoja kabaki.
Sijakileta.
Lakini kakaa kama vile kalala.
Sasa kuanza kipindi kile sasa wa kwanza
Pale ile fresh nini?
Wajua ndevu ndio maiti. Ngoja tuangalie bao.
Sogea mpaka kwenye begi lile chukua anashusha chini.
Hapo wakati
Shusha chini.
24 midogo.
Chukua begi lake yeye anashikilia chini ya mguu. Lakini chizi anamchora tu.
Picha zako unazamisha yote.
Beba lile anashuka anaweka.
Namtumia huyu.
Yaani gari sawa, umekaa muda mrefu.
Sasa huko ndo kuna alafu huko ndo kuna ile ya kuficha.
Aliolewa unamjua, aliyolala kwa uchovu
Tunafuta zote.
Ndio mara kwanza mimi nuna au mimi na vidono.
unamjua, aliyosinzia tu kwamba huyu kasinzia lakini hajalala unamjua, umeelewa?
Sema ndio maarufu.
Aliyopanda huyu mwizi kwamba huyu ni mwizi unamjua kwamba huyu
Sasa ingekuwa Kajala ile ukiza nayo ingekuwa na
Ah, sasa wale wametega wao wanasoma ramani tu.
kweli, umeelewa?
Ule mzigo wa kwao.
Na nyama afu chizi anapigaga mpaka picha za uchi.
Kwa jamaa inapopita na hela wengine kama vile wana harufu nazo.
Lina nyama hili afu chizi linapigaga mpaka picha za uchi.
Na sasa msenge
Ah, sasa si simu yangu.
Kwamba wewe hebu njoo ile begi.
Nimejali nimtumie au nisimtumie?
sengili bwana.
Mimi
Sisi tumetengeneza mabomu tambanga.
akamwambia wewe.
Wewe kwa mamake huna hata elimu hata robo.
Wawili ndio wanaingia kwenye gari sasa, kutoka chooni wanaingia.
Mimi nahamishwa kule kuja huko Tanzania. Wewe unasema viatu mtatoa, ndio akatoa zile.
Alafu sio kasema ni mkaidi kondakta au dereva washakupiga.
Wewe mimi si
Hiyo chuma kipanda mwenge kirudi na dereva mwingine kondakta mwingine, sio hawa bwana.
kaka, mtu akilewa anamvizia hela ile chakali. Namdai hela anamvua.
Watu washatoa deiwaka kubabake. Gari kama ndio hii, lakini jamaa sio hawa, sio hawa. Alikuwaje? Oh, dereva alivaa kapelo, kondakta alivaa kibagalashia, lakini hao huwa na utoa alafu babu. Sio akwambia hamna, sio kweli. Gari toka asubuhi na mimi. Una tiketi hapo, hamna, sina basi bwana. Ondoka. Oh, zipo nyingi.
Mimi ni mimi na watoto kama wewe. Wewe unafanya kazi gani wewe?
Haya jamaa alitapika mpaka basi.
Sasa ile 15 bado siku 4 rafiki yangu mbele.
Wengi shawainika.
Hata kama wewe umelala tu kizimu siku mbili zote.
Huwa ananielewa huyu ndugu yangu. Tena mimi nilipo mimi nakwenda chini kabisa. Nasema ndio mke wangu.
Kwa mfano wewe umepanda basi hapa mpaka Mwenge ndio umefika pale uchoki.
Ah, yule demu nishapiga miti. Ndio kaenda kula chakula pale. Kama ananiogopea mimi, nishaambia huna mke.
Siku 4 bado mbele 4 siku leo. Haichoshi. Ndege sio kama gari naenda hivi.
Mimi mbona nimepanda ndege nimechoka.
Sasa wewe mazoezi huna.
Wapi? Nani? Nani kapanda ndege kachoka? Wewe nitajie. Nani kapanda ndege kachoka?
Mimi hapa nimepanda ndege.
Wapi? Kutoka wapi kwenda wapi? Wewe ndege haichoshi wewe.
Mimi nimechoka sasa.
Wapi kwenda wapi? Wapi kwenda wapi? Mimi nimepanda ndege tena safari ndefu. Wewe wapi kwenda wapi?
Safari ndefu lenda.
Eh? Eh?
Wewe na Kilimanjaro. Nenda wapi? 20.
Safari ndefu ilienda.
Zungumza kwenda wapi? Mimi nimepigwa folena.
Anajua ndege ni
Mimi nimepigwa folena mara tatu. Wewe si upo hapa? Yaani folena mara tatu tena long journey.
Long jana.
Long journey.
Mimi nimepanda ndege nimechoka binafsi yangu.
From
Hujachoka wewe sasa.
wapo wajua wanaongea wanajua wote wauni.
Wewe ndio umechoka. Mimi sijachoka. Mimi nimechoka.
We ndege inachosha.
Sasa mimi ndo nimechoka, labda mimi nina matatizo. Unaenda unaunganisha.
Mi passport yangu kwanza, passport yangu inaisha Libya. Libya napanda ndege nazunguka nayo. Ulaya wapi? Wapi? Wewe ndio wewe umepanda ndege kwenda wapi? Wao unazungumza katika vijiwe. We dogo, kutoka wapi kwenda wapi?
Mimi nilienda Libya.
Sasa ndio unataja itachosha. Mimi nimetembea long journey katika hizi ndege. Wao wanazunguka kwenda katika vijiwe.
Kiswahili tu.
Yaani safari ndefu. Hiyo kuna ile exchanging, mnafika sehemu mpaka mnaelekezwa. And that you are going Tanzania. That Gola that one. Mnaingizwa katika tugari. Mnashushwa.
Hapa ada ilipotea.
Wewe ndege gani ulipanda? Hajapanda ndege. Huwa na huyo toto wa wauni huyo. Huyu tupo wasafiri. Mimi mpaka nimerudi kuwa dereva.
Qatar Airways.
Ndege nimepanda sana.
Nasikia nilipanda Qatar Airways. Wahudumu wazuri kinoma.
Kuna moja mpaka tunazungushiwa Ethiopia. Tunaambiwa Sudan kuna machafuko. Si umeelewa? Tuambie attention please.
Hapo ile kwa Kiswahili walitia.
Hapo Mbaruku mpaka anatoka hapo ushalewa na wewe.
Lazima uwe mrefu. Unavaa suti.
Wewe unaongea nini?
Modo, yani lazima yani kwanza
Wapi? Zote mimi nimetembea nazo. Ile mpaka mmeambiwa attention mnapewa ya kwamba ilikuwa direct. Si umeelewa?
Lazima uwe mrefu hata
Tutapitia sehemu fulani. Wewe si bado, wewe si mtoto wewe. Wewe fuga tu ndevu.
ndege inachosha.
Ndege inachosha.
Mimi mbona nilichoka.
Wapi unatokea wapi kwenda wapi? Wewe unatokea wapi kwenda wapi?
Tanzania kwenda Libya. Tanzania kwenda Libya. Hamna sasa onyesha dalili.
Inachosha eti. Mwaka gani? Huyu anasema kapanda ndege. Hiyo ndege
Nilimwambia Mbaruku mpaka huyu jamaa anatoka hapa ndiye Mbaruku kalewa.
mimi folena wewe Tanzania kwenda Libya. Tena hiyo short travel hiyo.
Anani wote anapelekewa yeye.
Hiyo safari fupi.
Unaona Mbaruku ashaanza kusinzia baba.
Hiyo safari fupi. Kuna mtu anaongea uongo huko. Tupo hapa safiri hapa. Yupo hapa kwa jamaa akasema sijui katokea wapi.
Hapa
Mimi hii usafiri. Sikia udogo wa Baruku. Unasemaje? Kuna mtu kaongea fucking talking hapa. Ndege inachosha. Ndege inachosha. Wewe umesafiri safari ndefu wapi? Sie tusha kuzungushwa. Mnatoka Ethiopia, mnapelekwa Libya, mnatoka Libya, mnarudishwa tena Ethiopia.
Hii ndio nchi gani?
Hapo mmerudi Ethiopia ndio mmerudishwa Tanzania.
mimi nakwambiaje hapo mpaka anamaliza wewe.
Na hamchoki.
Ushalewa. Mpaka la
Kuna dogo hapo akasema yuko wapi? Alikuwa anaongopea watu.
Nipo hapa
Mimi ndege. Wewe ndege hujatembea nao. Ulikuwa unatokea wapi kwenda wapi? Wewe Tanzania?
Tanzania Libya.
Mlipitia wapi?
Nimesafiri na klabu yangu pendwa Simba Sports.
Sawa, mlipitia wapi?
Angani yu.
Wapi? Nchi gani?
Nchi gani vipi? Tumeenda mpaka Uturuki kule tukaja tukaunganisha tukarudi.
Nchi gani? Wapi?
Uturuki.
Sasa hiyo jamaa kweli, yani kutoka huku lazima mpitie Uturuki. Tena hiyo haichoshi. Exchange pale unakuta ndege inawasubiria. Sasa unasema umechoka kwenye ndege inachoka.
Mimi nilichoka basi nilikuwa naumwa, basi nisameheni mimi.
Wewe unaongea uongo. Tupo wasafiri hapa.
20.
Tupo wasafiri hapa. Tena haichoshi ile.
Niambie kaka.
Mnatoka hapa mnakwenda Libya.
Halo.
Tena ndege mnakuta pale inawasubiria.
Leo kesho mechi.
Hello. Mjomba.
Kweli yote.
Mjomba. Mjomba. Mjomba, mimi mwenyewe Simba.
Yes.
Sema mimi kwanza nishapigwa partition, passport yangu imeisha, narudi na ndege ya serikali, si umeelewa? Nishasafiri mwenyewe, sema ndege haitoshi.
Basi mimi nitakuwa nilikuwa naumwa.
Sasa unaongoza, unajua katika vijio wote wauni. Tupo wasafiri humo.
Wengine wewe.
Mojawapo mimi njia zote nimepita. Mpaka kuna njia, kuna kipindi ilifungwa ya Sudan. Si umeelewa? Lazima uzungukie Ulaya. Unarudi Misri, ndio unarudi tena unaitafuta Uganda kwetu.
Kweli wewe ni travel.
Wote nikubali tu, mimi nakupa safari zote. Nataka kuongea uongo na ndege haichoshi. South Africa mimi passport yangu imeisha, ile partition tunasubiria ndege kutoka Ethiopia. Yaani Ethiopia imekuja, tunazungushwa kuambia kuna anga ina matatizo. Tena tunatangaziwa attention please, tunapewa zile please. Yaani wanatuambia ile tuwasamee, tutazunguka.
Bingwa sana.
Hapo ni professional dereva. Sema hizi anga nimecheza nazo. Ndege haichoshi.
Walevi bwana.
Mbona umekuwa kimya?
Yaani kila wakati mnapewa attention.
Sasa mimi sio mlevi.
Watu wanaomba msamaha.
Sina akili miskati.
Au nao mpanda ndege?
Hao ndio wanaopata angalia jasho mwili mzima. Ukimbizwe hapo, ukimbizwe.
Ni muongo. Yaani mara mwisho zile exchange zinatokea tena, the exchanging inatokea
Wewe Baruku unataka kulewa.
Uswizi. Sio kulewa. Ni muongo, akajua wote.
Exchange umesikia?
Afadhali mwanangu kuwepo hapa. Mimi si.
Hao unadanganywa sana.
Mimi kote nimetembea.
Kwenye mameli wewe unakusema.
Kote mi kazi ya chief cooker, mimi na professional chief upishi, mimi nimefanya melini. Si umeelewa? Kwa chief cooker lazima usome mambo ya ubaharia. Kuna ile short course within 6 months, miezi 6. Abi lugha mimi sinajua miezi 6 ile uokoaji ikitokea dharura. Kingali huko melini.
Sasa kama kweli kalewa kila.
Exactly. Mi kwani pombe nimeanza leo? Pombe kwani nimeanza leo? Huyu anataka kuongea uongo.
Kwanza mtu akilewa ndo anaongea ukweli.
Sema kikubwa kakubali.
Mimi nimekuwa umesikia? Mimi nimekuamini.
Wakakubali kanipa tano. Poa mdogo wangu.
Wewe naona.
Mimi ni mtu wa safari.
Kweli. Sasa hapa tu anakubishia.
Basi unaubisha wengine wasenge. Sio kozi hiyo tu hiyo. Sisi tunaonekana tu hapa nipo katika mimi kule hiyo Gabon, Gaborone. Mimi nikienda unaweza kusema wow.
Gaborone Botswana Gaborone Botswana.
I miss you. Lete mkono mdogo wangu.
Huko mimi nimefika.
Umeelewa? I miss you. Ulikuwa kwa kumbe na upo umenimiss kama hujanimiss. Sio tupo hapa tunapiga story.
Sasa mtembezee na Mbaruku hapo.
Ah, wewe si mgogo. Wewe umetoka Dodoma, Dar es Salaam ndio umemaliza.
Sawa, mtembezee
Wewe ndio maisha na wala wewe ndio mbabe.
Akaenda kwa kama nimetembea.
Nimetembea.
Manzese kote Kagera kule kote.
Yote najua.
Watajiri Mzaramo.
Wewe Jerumani. Kwa mgwe akijaribu kweli atasema mimi najua.
Atasema najua da.
Mtembezee mwenzie hapo.
Ila wewe utatusikia unajua
Yaani mgogo atasema najua da.
Kati Mirembe huko.
Mgogo atasema najua da. Sasa umekuja mjini kwa nauli wasenge hawa. Kwa ndo mjini hapa da, ndio wenyewe vifaru. Nimefika da mimi, najua Manzese, Mabibo, najua mji fulani. Kumbe sie ndio hizi sali tushapita muda mrefu. Dogo. Dogo. Big up sana.
Mimi naitwa Ezekieli bwana. Waulize wasafiri wote. Wasafiri wote. Wewe ukimjua tu msafiri kaishi nchi fulani, mwite Ezekieli wa Manzese.
Sufini au nini pale?
Wewe ukisema tu wa Manzese, kipindi hicho si Manzese ilikuwa Msufini. Ah, ndio amekuja amekuja. Unajua sio nimekubali wako. Mimi nimetembea, mimi nishapigwa patrician. Hizi ndege za serikali nimepanda mara hizo mara tatu.
Sasa mimi nishaelekeza sana
Ile patrician. Unapigwa patrician. Yaani hasara kwa serikali.
30 unachezea, yani unacheza zangu na zangu. Wewe unamwambiaje Mbaruku asafiri naye, sio?
Hawezi kusafiri huyu si mke wangu. Unaye
Kwa Mbaruku yeye akisafiri anaenda Ikwiriri.
Hawezi. Wewe Ikwiriri hapa kauza matunda.
40. Yeye atakwambia anapajua Kibiti, Ikwiriri. Njia yote anakwambia mimi vitongoji, ila wewe unajua Gaborone,
Zote mimi.
Harare.
Kwanza hapa mpaka baadaye mimi nikawa dereva.
Kashakuwa baharia kwenye meli.
Baadaye mpaka nikaacha.
Alikuwa mpishi kwenye meli. Anapika akimaliza watu wakishashiba.
Lete mkono tumama.
Wanakushughulikia.
Sawa, kwani mkundu si nimepewa na Mungu? Kwani mafia ni kiatu asibure. Wewe maneno yako mimi nakubali.
2 3.
Bado mimi nilikuwa nasokota tena mpaka ndiki. Sasa kwambia mpaka naenda kumwaga dawa.
Alikuwa anapika na kupakua.
Hizi ndinga nasokota bwana. Mmelekea wapi? Zimbabwe. Mmelekea wapi? Tena Zimbabwe kipindi hicho lazima mzungukie. Kuna njia mzunguko. Sasa hivi hakuna kote, hakuna vikwazo.
Ni anga gani hiyo ilifungwa?
Kote direct. Mbona anga nyingi zilifungwa? Sio anga, njia nyingi zilifungwa. Yaani South Africa lazima uzungukie, unarudi huku Malawi, afu unasokotea unatafuta Harare. Harare tena unarudi unaitafuta Limpopo. Limpopo ndio unakwenda tena unatafuta mpaka wa South Africa. Wewe si bado hivi huyu wewe swali lingine
50 50.
hamna njia zilikuwa zipitiki. Yaani zile njia zilikuwa kwanza rough road, afu kulikuwa kuna tatizo la utekaji.
Umeona anakupa fact tena anatoa pointi na maelezo.
Sasa kidugu usije kuniuliza tena.
Lete mkono mdogo, umeelewa? Mpaka utekaji. Hata ukiwa na hela ukichange dola zako una traki, lazima uibadilishe nje ndani. Sio kwenye oh no, tunazungumza kwenye ndege. Hapa tunazungumza kwenye ndege au la float. Huyu mtoto atazilwa. Kwa kwenye ndege njia zitafungwa. Direct kutoka hapa South Africa, Tanzania to South Africa ilikuwa kipindi hiko milioni 1. Sasa utaipatia wapi? Dola iko juu. Hii nazungumzia la float. Hiyo hela tracksuit unaibadilisha mara mbili. Yaani umechange dola zako, unategemea ukabadilishe randi South Africa, Zimbabwe. Ndio unachukua zile, unaachana na za kwao pale, unachukua randi. Kipindi hicho kwacha hazina thamani. Wewe mtoto choma chapati hapa. Wewe si umekuja kuchoma chapati. Mdogo wewe unakosea mdogo wangu. Yaani pale ndio ile changing.
Wape somo, wape somo.
Yaani ukishachukua zile randi, una nguo hii unaibadilisha nje ndani tena ya ndani.
Uliniambia vipi hali au vipi hali?
Yaani tena ile nguo ya ndani.
Eti blaza, unamwambiaje mzee wa Simba hapo?
Au ile ilikuwa vipi hali?
Au si mgogo kaja mjini.
Huyo hapo, huyo wa kulia kwako.
Hawa wote wamekuja mjini kwa nauli yote.
40 40.
Hana neno huyo.
Naona uko na bosi wako Mbaruku hapo.
Wapi?
Umesikia?
Si ndio mjini.
Kwa hiyo huyo akisafiri ameenda wapi sasa?
Mimi umeona hiyo ngoma hiyo na utambaji, umesikia mgurumo? Mimi nishapigwa patrician naambia jaza fomu. Unarudi Lini Tanzania?
Kama hii inaisha.
Kuna ile Alhamisi na Jumatano.
Bakia ba moja kama hii alichange na kuichaji.
Wewe ukijaza tu Jumatano unapewa simple, unapewa jinzi, unapewa na jezi ya juu.
Utamaliza hapa
Foreigner from Tanzania.
change. Sasa ukuta alichange afu hii akuichaji.
Unasubiria ndege. Airport mnapandisha.